Mume wangu, namshukuru Mungu sana kumekucha salama. Yaani hatutakiwi kupoteza muda. Asubuhi ndo hii hapa, tuondoke zetu kwa mtaalamu. Manake mimi jana nimeogopa humu ndani. Jinsi mzimu alivyosema kwamba lazima mtu aliwefuta. Sikufumba hata jicho. Nimelala kwa wasiwasi usiku mzima. Nilikuwa naogopa asije kanila futa mimi. Tuondoke zetu mume wangu kwa mtaalamu sasa hivi.
Yaani mke wangu, sio wewe peke yako umepata hofu. Yaani mimi ndo nilikuwa na hofu zaidi. Mimi nikiliwa futa langu hapa ndani pasingetosha. Nililala kwa hofu sana mke wangu. Inabidi tuwahi kwa mtaalamu mara moja.
Ndo tuondoke sasa hivi mume wangu, tuwai. Yaani mimi katika maisha yangu sijai kuona vitu kama hivi. Yaani nimepatwa na hofu sana. Tuondoke. Dada, kama nilivyokuambia kuna mtu anatuchezea katika ukoo wetu. Kuna ndugu yetu mmoja anatuma huyu mzimu aje atuchanganye hapa nyumbani. Kiukweli mimi nimegundua jambo. Huyu ndugu yetu kuna jambo kubwa ametupangia. Na kama nilivyokuambia lazima tujitahidi tutafute watoto mapema kabla waje kufia tu na vizazi vyetu. Najua kabisa ni ndugu yetu huyo. Wanatuona tunanawiri, tunaendelea vizuri, basi wivu umewaanza. Sasa mimi ninachofanya hapa, naenda kumfuata boyfriend wangu, nampa huu mpango, tutafute mtoto mapema. Sasa wewe shangaa shangaa ndugu yangu, yaje ya kukuta ya kukukuta ukose mtoto. Mi leo hii naenda kumfuata boyfriend wangu, tunayamaliza. Nawe dadangu jitahidi, jitahidi kwa sababu ya mambo yanayoendelea hapa nyumbani siyaelewi na mambo yatakayofuata baadaye siyajui. Kwa hiyo tujitahidi tufanye hivyo. Mi ndo huyo naondoka zangu. Oh my gosh! Yaani mdogo wangu umeongea pointi kabisa. Umeongea pointi. Yaani lazima na mimi nifanye hivyo kwa sababu siwezi kusubiri waje wafunge kizazi changu afu baadaye mimi nianze kuhangaika. Yaani sasa hivi maringo naweka pembeni. Kila mwanaume atakayenifuata nitamkubalia mmoja wapo. Kwa hiyo huo mpango lazima hata mimi utiki. Yaani lazima kabisa. Shauri yako. Ila ukumbuke dada, yaani maringo yako hayo yatakuponza. Kila mwanaume aliyekuwa anakufuata unamletea maringo unamkataa. Unamletea maringo unamkataa. Haya, mzimu mwenyewe alisemaje? Mficha uchi hazai. Nadhani ulimsikia vizuri. Endelea na maringo, yatakukuta, litakukuta jambo. Oho. Mdogo wangu, kwa mambo yanayoendelea hapa nyumbani siwezi kukataa. Yaani akitokea mtu akinitongoza, we, yaani ndo kabisa naangalia na mkubalia vizuri tu. Dada yangu, mimi ndo nataka niondoke zangu sasa hivi kwa boyfriend wangu, tukayamalize kabisa mapema. Mimi nataka kuzaa mapema kwa sababu huyu mzimu huenda katumwa aje tufunge vizazi, huwezi ukajua. Bora leo ikachapu na kucharazwa. Lazima nihakikishe napata mtoto mapema.
Kunyangisi, kumbe kuna mshenzi anaichapa dada yangu alafu hajalipa hata shilingi ya mahari. Atanijua mimi ni nani? Yaani atanijua mimi ni nani? Anatofyola kabisa bure bure kabisa. Nimeipenda hii habari. Yaani kuipata hii habari nimefurahi. Sasa atajua mimi ndo Ernesto mchawi niliyerithishwa mikoba ya bibi yangu. Sasa ngoja niende kwa mchawi mkuu nikampe hizi habari. Akinipa ruhusa tu. We kijana unayetofyola ya sister, utajua mimi ni nani. Ngoja kwanza nikampe mchawi mkuu hizi habari ili anipe go ahead nije nikunyooshe.
Ehe, Ernesto, umenitia nini hapa? Tayari umeshaikamilisha kazi yako ya kuwazuia wazazi wako wasiende kwa mganga?
Kwa nilichokifanya jana mchawi mkuu, kwao itabaki historia tu, na hata kama wakifanikiwa kuenda huko kwa mganga hawawezi kuongea chochote. Wakifika kule watakuwa kama bubu tu, kila wakitaka kutoa sauti haitatoka.
Safi sana kijana, umefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo unaniambia wakifika kule kwa mganga hawataweza kuongea, watakaa tu kama mabubu, si ndio?
Pigia mstari mchawi mkuu. Yaani kipindi hiki watajua kwamba mimi ndo handsome boy wa dunia, nitawanyoosha, yani nitaenda nao sambamba. Kumbe uchawi ni mzuri hivi, napaa kama Spiderman, mambo safi, na wazibua makofi hawanioni. We mchawi mkuu, haya mambo ni mazuri sana na watanyooka mwaka huu, nitawafanya mbaya kabisa.
Ernesto, kwa haya uliyoyafanya, kiukweli umenifurahisha sana na nimeyapenda. Naona sasa kijana wangu uchawi umeanza kukuingia kwenye damu. Mwanzoni ulikuwa unaniletea kamdomo, lakini sasa naona unafanya mambo peke yako, yaani unakaa kwenye mstari sasa. Hongera sana. Ehe, hebu niambie, kuna lingine ambalo limekufanya uniite hapa?
Mchawi mkuu, kuna jambo moja linanisumbua sana akili. Jana nimefanikiwa kunasa mazungumzo ya ndugu zangu wakiwa wanazungumza.
Huyu mmoja akiwa anasema eti anataka kwenda kwa boyfriend wake akaichape na kuitofyola ili aweze kupata ujauzito kwa sababu wamehofia sana yale mambo ambayo yalitokea jana pale nyumbani. Kwa hiyo sasa mpango wake ni kwamba aende kwa huyo boyfriend wake akamchape ujauzito. Na sio hivyo tu, kinachoniumiza zaidi ni kwamba huyo jamaa ameanza kuichapa na kuitofyola tangia muda tu. Hajalipa mahari hata shilingi 10, anaichapa, anaiweka, anaitandika. Yaani hicho ndo kimeniuma sana mchawi mkuu. Nataka unipe ruhusa tu nikamnyoshe huyu kijana, nikamfanye mbaya kabisa. Haiwezekani, anawezaje kumtumia dadangu hivyo hivyo bure bure tu? Kijana kama mimi hajalipa hata 100, anatumia tu. Mchawi mkuu, hii imenikera sana hii.
Kwa hiyo ndugu zako wanataka wazae. Aha. Lakini Ernesto, nadhani unakumbuka vizuri kazi nilizokupa. Nilikupa kazi mbili. Ya kwanza nikakwambia hakikisha unawamaliza wazazi wako, na kazi ya pili nilikwambia hakikisha ndugu zako hawabebi ujauzito. Yaani nataka pale nyumbani pawe kama jehanamu. Nadhani unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa wewe cha kufanya, hakikisha dada zako hawapati au hawabebi ujauzito. Kwa hiyo wewe, action ya kwanza, nenda kaanzane na huyo boyfriend wake. Huyo nenda kamnyoshe kweli kweli, ili hizo ndoto zao hizo zipotee na zitokomee kabisa, wasahau kabisa hayo mambo. Lakini zingatia, kazi ya kwanza kuwamaliza wazazi, kazi ya pili ni kuhakikisha sasa hawa dada zako wanatuliza kiwewe nyumbani, hakuna ujauzito, hakuna nini. Umenielewa?
Yaani mchawi mkuu hapo umecheza kama Pele. Sasa mimi nilikuwa nasubiria tu ruksa yako. Huyu kijana huyu anayemtumia dadangu atajua ajui. Yaani nitahakikisha namnyoosha haswa mpaka atajua kwamba Ernesto ni mtu gani. Yaani atanijua mimi ni nani na ataelewa kwamba Ernesto hataki mashemeji pale nyumbani kwake. Yaani nataka kabisa pale huo pawe kajihanamu kadogo yani. Mambo ni tafrani, vurugu tu.
Tena nataka ukimkamata huyo mtu umkong'otole futa lake, ili akimwona dada yako amuone kama kituo cha polisi.
Hilo limeisha mchawi mkuu. Yaani mimi nikifika pale nitaichapa na kuicharaza mpaka atajuta kumjua huyo dadangu. Haiwezekani. Kaniboa sana. Lazima nitaichapa. Hivi una uhakika na unachokiongea? Kwa sababu nakumbuka mara nyingi nilikuomba sana hilo swala lakini wewe ulikataa. Sasa nashangaa tu leo unakuja peke yako na unasema unataka iwe hivyo. Hivi ni kweli au utakuwa unanitania?
Kweli kabisa mimi nipo serious. Yaani nipo serious kabisa. Leo nimekuja hapa nataka uichape yani hadi inasi. Kabisa. Yaani sasa hivi nataka mtoto. Kweli kabisa nipo serious. Uzuri nimeshakueleza kila kitu. Yaani nimeshakueleza kila kitu kabisa na mimi sipo tayari waje wanifunge kizazi nimkose mtoto. Yaani na leo uzuri nipo kwenye zile tarehe. Yaani ukigusa moja tu imo. Kwa hiyo naomba usikate hii fursa. Naomba hii fursa tuitumie vizuri tafadhali.
Unajua kiukweli nashindwa kuamini. Yaani nashindwa kuamini hili jambo kabisa, lakini inanipasa tu niamini. Kwa hiyo sasa utakuja saa ngapi geto?
Nitakuja usiku Mai. Yaani nitahakikisha baba na mama wameshalala, alafu mimi nitatoka kimya kimya, nitatoka kwa kunyeto usiku, nitakuja. Uichape uichape. Yaani leo lazima inasi. Sipo tayari kumkosa mtoto mimi.
Basi sawa kipenzi changu, hamna shida. Mbona mnatoa macho sana? Karibuni, hapa ndo mshafika kwa mganga nguli kabisa ambaye atawatatulia shida zenu zote. Karibuni niwasikilize, karibuni.
Asante mganga, tushakaribia. Kiukweli kuna tatizo kubwa sana limetuleta hapa. Kuna jambo linatusumbua sana nyumbani. Yaani hata usiku wenyewe ulikuwa tabu sana. Tulikuwa tunasubiria tu pakuche ili tuweze kuja hapa. Tunaomba utusaidie mganga.
Kweli kabisa mganga, kama anavyosema mke wangu, tumepitia mambo mazito sana usiku. Tunaomba msaada wako, tunaomba utusaidie sana mganga. Hapa mmefika sasa, hebu niambie ni tatizo gani hilo ambalo limewasumbua nyie? Nielezeni tatizo lenu ili niweze kuwasaidia.
Aba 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 aba
Mm.
Kweli mganga, leo nimeingia cha kike hapa, nimeingia cha kike. Sasa mimi nitawaelewaje nyie? Nitawaelewaje? Mnaongea kitu gani? Mimi siwaelewi kabisa. Msipoangalia vizuri nitawageuza peremende sasa hivi. Kumbe nyie ni mataira, hamjielewi eh? Wapuuzi wakubwa nyie. Eti ama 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 ama. Mimi nitaelewa nini hapo? Tena naomba muondoke sasa hivi kwenye kilingi changu. Naona mnaniletea tu laana hapa, watu wenyewe hamwezi kuongea. Aba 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 aba, mimi nitaelewa nini hapo? Ondokeni kabla sijawageuza peremende.
Aba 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 aba. Mungu wangu, tutakuwa tuna shida gani? Kwani huu bubu umeanza lini?
Hivi nyie hapa mmetumwa au nini? Mbona siwaelewi? Aba aba, hivi mnategemea mimi nitawaelewaje? Ngoja sasa na mimi nipandishe majini yangu ya bubu ili twende sawa. Naona mnanifanyia mchezo. Aba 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 aba.
Jesus. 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 Jesus.